Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, kituo ambacho kinakupa tumaini, mwanga katika jamii. Nachukua fursa hii nikukaribishe katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua, kipindi ambacho unakienzi na kukipenda. Kinapokujia basi kinakupa nafasi na hamu ya kuweza kutaka kujua mengi sana yanayoendelea katika ukumbi huu. Hivyo basi sina budi isipokuwa ni kuingize moja kwa moja katika ukumbi huu ili kusudi uweze kuwa na fursa ya kukutana na walimu ambao tayari wamebobea katika maandiko na katika njia nyingine ya kukusaidia kuelewa jinsi gani tutachimba maandiko ya Mwenyezi Mungu. Bila kupoteza wakati, basi nikukaribishe wageni ambao tayari niko nao ndani ya ukumbi huu wa leo. Mkono wangu wa kushoto niko naye mwalimu.
Ujambo mtazamaji, ni mimi Fred Onyango, mwinjilisti na mwalimu. Karibu sana.
Asante sana Mwalimu Fred Onyango na mwinjilisti muhadhiri ambaye Bwana anazidi kumtumia katika nyanja mbalimbali kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu hailali. Vile vile pia niko naye mgeni upande wangu wa kulia vile, na ni mwalimu zaidi ya mwalimu, mchungaji huyu. Karibu sana mchungaji, ukaweze kumsalimia msikilizaji na pia umfahamishe jina lako, waitwa nani?
Asante. Ujambo mtazamaji, kwa jina Pastor Vincent Giteya, karibu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kumbuka ni ukumbi ambao unaokujia kila wakati tunapokuwa mahali hapa Chimba Chimbua, kipindi hewani, mimi nikiwa nahodha na mwendeshaji Martin Ndaa. Karibu sana, lakini kabla yote tuweze kupata ombi. Karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuabudu tena na kutukuza. Naalika uwepo wako kawe nasi, Roho wako Mtakatifu akatawale, ukatamalaki katika kila kitu tutakufanya siku ya leo. Mungu, angaza nuru yako, neno lako tutakapokuwa tukilisoma likapate kuwa na nafasi ndani ya mioyo yetu. Jina lako litukuzwe, ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, nachukua fursa hii basi nikukaribishe, na siku ya leo tunajaribu kuangalia, nimesema kwamba tunapatilia maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa kupitia vipindi ambavyo tayari awali vimeshawahi tangulia, na jinsi mnavyozidi kuuliza maswali, jinsi unavyozidi kutuma hoja zako, jinsi unavyozidi kuuliza katika kisanduku chetu cha vipeperusi, basi ndivyo vinavyotufikia sisi, na vinapotufikia tunakuwa na nafasi ya kuweza kuziangalia na kuweza kuwaleteni yale ambayo nyinyi wenyewe mmekuwa mkituuliza. Sisi hatuna budi kuleta kwako. Na siku hii ya leo kuna swala ambalo limekuwa likiulizwa sana, na kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusu manabii wale wa kale, manabii waliokuwepo nyakati za Musa, wakati wa Nuhu, wakati wa nyuma sana kule, manabii wote waliongea nini kumhusu huyu Yesu? Je, manabii waliongea ujumbe gani kumhusu huyu Yesu Kristo? Je, manabii waliongea habari za Yesu ama manabii walikuja kueleza habari za matukio yaliyokuwa yakiwahusu wakati ule? Na wakati wa Yesu Kristo akaja Yesu na akatuelezea jinsi ambavyo tuliweza kufahamu ujio wake ulikuwa ni gani. Je, manabii wa kule kale walimuongea kuhusu huyu Yesu? Ujumbe gani tunaweza kuupata kutoka kwao? Pengine nianze na Mwalimu Fred.
Asante.
Manabii.
Asante mwenyekiti.
Naam.
Kwanza ujumbe wa Yesu Kristo, tunapoangalia vitabu kama vile tutakavyoona, tutamkuta Yesu amezungumza na manabii takriban wote.
Naam.
Kila anayekuja anamuongea kwa njia mbalimbali. Wako waliomuita katika majina ya miji, wengine katika majina ya wanyama kama Simba wa Yuda, wengine wakamuita nyota. Kwa hiyo Yesu amezungumzwa kwa njia mbalimbali na kwa namna mbalimbali na manabii wote wakimsifu kwa sifa kuu ya ujio wake hata kabla hajazaliwa.
Naam. Very good. Kwa hivyo kumbe huyu Yesu kabla hajaja, ujumbe wake manabii waliweza kuusimulia, lakini kwa njia ya kuweza kutumia majina tofauti tofauti, na ukanasibisha kama vile majina ya mji na kama vile majina ya wanyama, kama vile simba akaitwa Simba wa Yuda, akaitwa nuru na taa.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri majina ambayo yaliweza kutumika wakati ule, wakati wa manabii. Pengine nije kwako mchungaji, na pengine wewe kulingana na swala hili la manabii waliongea nini kumhusu huyu Yesu, ujumbe gani ambao ulikuwepo hasa kumhusu huyu Yesu Kristo?
Naam. Jambo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufanya jambo bila kulizungumzia.
Naam. Naam.
Inamaanisha huyu Yesu ana nafasi kubwa miongoni mwa manabii waliomtangulia.
Naam.
Na ndio unapoangalia katika Amosi 3:7 una maneno ambayo wamezungumza pale. Amosi 3:7, huyu ni nabii ambaye anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Hii ina maana ya kwamba kama kuna lolote ambalo linahusu Yesu, lazima na manabii waliweza kulizungumzia.
Naam.
Kwa mfano kuzaliwa kwake, manabii walizungumzia katika Isaya sura ya 7 ya 14.
Naam. Naam.
Kitabu ni cha Isaya sura ya 7 aya ya 14. Manabii ama nabii Isaya alizungumza kuhusu kuzaliwa kwake.
Naam.
Inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Naam. Naam. Kitabu cha Isaya. Huyu ni nabii Isaya.
Isaya, huyo nabii Isaya anatabiri habari za mtoto ambaye atazaliwa.
Naam, atakayezaliwa.
Na huyu mtoto ambaye utabiri wake ulikuwa na mlenga ilitimia, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam. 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 Asante sana. Pengine nirudi kwa Mwalimu Onyango uweze kutusaidia pengine kitabu cha Mwanzo.
Naam. Naam.
Katika kitabu cha Mwanzo, kizazi cha Yakobo, mwake Mwanzo kimegusa ya Adamu, kikaja Ibrahimu, Isaka pale kwenye kile kizazi. Je, kuna mahali ambako wamegusa kuhusu ujio wa Yesu Kristo ama wamemhusu gusa Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo? Huko mwanzo walimgusa huyu Yesu ama bado hawajamgusa huyu Yesu? Kwa sababu najua hata Yakobo pia naye pia alikuwa akimpenda sana babake na Ibrahimu, na Yesu alipokuja akasema kwamba hata Ibrahimu, Isaka na Ibrahimu, Ibrahimu alitamani sana kuona siku zangu. Je, katika kitabu cha Mwanzo kuna habari za Yesu zimetajwa?
Habari za Yesu mwenyekiti zimejaa na ni karibu kila mahali.
Naam. Naam.
Tena ningesema karibu katika dini zote wanamtaja Yesu.
Naam.
Hata wao wanaabudu ng'ombe lakini wanaufahamu na huyu Yesu yuko. Katika Mwanzo 49 mstari wa 10 ni unabii mzuri na asante pia kwa kutukumbusha hilo.
Ni kweli. Naam.
Inasema kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii.
Naam.
Ishara yake atafunga punda wake katika mzabibu, mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Kwa vile vile alitabiriwa katika na Yakobo kitabu cha Mwanzo.
Naam. Kwa Yakobo huko.
Na ametabiriwa kija katika, tena kuna vitu mbili, kuna fimbo ya enzi.
Naam.
Si ile unajua Masai hutembea na bakora, lakini sio hiyo.
Fimbo ya enzi.
Hii ni ile ya enzi Haitaondoka katika Yuda.
Naam.
Ina maana Yesu anakuja mlango wa Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja mwenye milki.
Mlango wa Yuda. Naam.
Kwa Yesu anakuja na milki ambaye mataifa, anaongeza kitu kingine, watamtii.
Naam. Naam.
Kwa huyo ndiye Yesu anazungumziwa hapa.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Nafikiri nikirudi tena hapa kwako, natumai bado kuna manabii wengine ambao pia waliongea kuhusu huyu Yesu na ujio wake.
Naam.
Sijui kama kuna manabii gani wengine ambao waliongea kuhusu huyu Yesu na ujio wake.
Tukiangalia
Mwenyekiti kidogo, kabla hata sijampa mchungaji fursa, kidogo nisahau.
Naam. Naam.
Hata kwenye ndugu zetu kibinadamu Waislamu pia ujio wake na kuzaliwa kwake kulizungumziwa.
Naam. Naam.
Naomba nisome andiko moja mwenyekiti, samahani kwa kukatiza hapa.
Naam.
Sura ya 19 aya 19, maana tukipita tutasahau hapa.
Malaika akasema,
Malaika wakasema.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu kumetajwa ndani ya Quran takatifu.
Kwa hiyo pia katika kitabu chao na imani yao kulitajwa.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo la maana kwamba ukiona mpaka kuzaliwa kunatajwa, ina maana huyu anayekuja si wa mzaa, si wa kawaida.
Naam. Si wa kawaida. Si wa kawaida. Anayekuja si wa kawaida. Huyu Bwana Yesu Kristo anayetajwa, manabii waliomuongea kuhusu habari zake. Na bado nakuta kwamba kuna manabii wengi sana ambao walimuongea habari zake. Pengine kama kuna nabii ambaye mwingine aliongea kuhusu ujio wa Yesu Kristo.
Ndiyo, yupo Mika.
Naam. Mika.
Mika alizungumzia kuhusu ujio wa Yesu. Lakini nimekuwa nikijiuliza swali, mbona Yesu?
Naam.
Mbona manabii wengine hawajapewa kipau mbele bali ni Yesu?
Naam. Naam.
Huyu Yesu inaonekana ana jambo kuu ambalo limeinuliwa zaidi kuliko manabii wengine, ambao ndio tutaangazia haswa tujue mbona Yesu.
Tofauti, si la kawaida. Naam. Naam. Asante.
Mbona sio manabii wengine ambao tunaona wametajwa lakini hawa hao manabii.
Yaani kwa nini wamegusia haswa Yesu na wamekaa kwa Yesu na kila anayegusa ni Yesu na kila mambo, kwani huyu Yesu ana kitu gani tofauti na manabii wengine? Si ni kweli?
Naam.
Naam.
Lakini licha wacha hivyo tuangalie huyu nabii Mika anasemaje?
Mika. Naam.
Mika 5 aya ya 2 anasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda. Yuda ambaye ameongelewa katika 49 Mwanzo aya ya 10.
Naam.
Kumbe Yuda kutokana na yeye. Na ndiyo Mika naye anasadikisha mambo aliyoongewa zamani. Anasema hivi, elfu za Yuda kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Unaweza kuangalia kwamba
Kwa hivyo zamani za kale na tangu umilele milele matokeo ya Yesu yamekuwepo.
milele. Kweli kabisa.
Naam.
Lakini unaweza kuona mtu aseme, unaona yeye alikuwa analenga Israeli ndio maana tuende aya 4, bado imetabiriwa sio Israeli tu bali alikuwa avuke tena zaidi.
Naam. Endelea hapo tupate ufahamu.
Aya ya 4 nasema hivi, aya ya 4 nasema, naye atasimama na kulilisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Naam. Miisho.
Kwa hivyo wale wengine manabii labda walikuwa ni mahali fulani tu, lakini huyu ni mkuu hata miisho ya dunia, sio mwisho, miisho.
Naam, miisho ya dunia.
Kwa hivyo ni pembe zote za dunia, yeye atakuwa ni mkuu.
Bado atakuwa ni mkuu. Ni habari njema ambazo tunapokea, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba Yesu amejulikana wakati wa Agano Jipya, na unakuta kwamba hata wengi wanaponena habari za Yesu hawaongei matukio ya Yesu huko nyuma wakati wa Agano la Kale.
Yes.
Kumbe kuja kwa Yesu na ujio wa Yesu kumenenwa tangia Agano la Kale, kuanzia huko kitabu cha Mwanzo, mpenzi mtazamaji. Na ni vyema sana kuweza kufahamu, kwa sababu Chimba Chimbua inakusaidia kuelewa mambo mengine mazito kama haya. Kumbe si wakati huu wa sasa, wakati hata ule wa kale. Pengine nirudi kwako mwalimu, na pengine uweze kunisaidia, kwa sababu tumekuwa tukiuliza hili swali, kwa nini manabii wengi walikuwa wakiangazia huyu Yesu lakini si manabii wengine? Isaya alikuja lakini aliongea habari za Yesu. Wakaja Mika akaongea habari za Yesu. Hosea akaja akaongea habari, na kuna wengine pake na Zekaria ambao katika vitabu wanaitwa kama minor prophets, pia nao waliongea habari za Yesu. Kwa nini huyu Yesu ndio ametajwa sana?
Na bwana mwenyekiti, kama tutafikiria nyuma kidogo, andiko ambalo alitoa mchungaji la Mika 5:2 ina uzito.
Naam. Naam.
Limesema kwamba ambaye matokeo yake mko yako tangu zamani za kale, tako matukio yake yalikuweko. Tukija katika Yohana 8:58 Yesu anasema amin amin naambieni, ye Ibrahimu sija kwako mimi niko.
Naam. Niko.
Kwa hiyo kumbe amekuweko kabla ya hawa wote. Manabii hawajakuweko, yuko. Ndio maana kumbe wanamzungumzia.
Naam.
Kwa sababu angekuwa hayuko hawangemzungumzia, maana hayuko. Kwa amezungumziwa sana na manabii wote kwa sababu yuko. Tena jambo la ajabu, Hata miji na maeneo yanakwenda kuzaliwa yanatajwa.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini wengine tulishtukia tu kwamba nabii ametokea hapa, lakini kuzaliwa kwake hatujui. Kwa mfano ungeambiwa Isaka tabiriwa kuzaliwa kwake hayuko, lakini ni nabii.
Mhm.
Elia nabii, kuzaliwa kutabiriwa hakupo.
Hakuna.
Na mwenyekiti, ningependa nitoe andiko moja, maana leo tunazungumzia kichwa cha habari ni kwamba jinsi manabii anamzungumzia nani?
Naam. Yesu.
Yesu. Kuna andiko moja naomba nitoe pia la Isaya, ni zuri pia. Zakaria anazungumza. Isaya anasema katika 49:6, 49:6 inaanza kwa kusema, naam asema hivi, neno dogo sana yuko mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Mhm. Naam. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Mm. Mhm. Miisho. Sasa hapa pia kuna miisho.
Ya dunia.
Kule miisho na hapa miisho.
Miisho.
Sio mwisho, miisho.
Si mwisho. Miisho, yani ends.
Naam.
Kama hiyo meza unavyoona hapo, hiyo ni miisho.
Aha.
Kuna watu pia wanapotosha kwamba mwisho, si mwisho.
Aha. Aha. Naam.
Ni miisho ya dunia.
Miisho ya dunia. Asante sana.
Kwa ana cheo kikubwa kuliko wale wengine wote.
Mhm. Naam.
Maana hata akihubiri aliambia hapa yuko mkuu kuliko Yohana.
Mm, mm, mm.
Yani bimaana ni yeye.
Naam.
Asante.
Unajua hii ni siri kubwa ambayo manabii wametumia kumzungumzia huyu Yesu. Na lazima kumzungumzia huyu Yesu kulikuwa na vipengele ambavyo viliwafanya wamzungumzie huyu Yesu. Pengine tugusie kama ni vipengele gani ambavyo vilifanya manabii wamzungumzie huyu Yesu.
Tunapoangalia vipengele ambavyo viliweza kufanya waweze kumzungumzia huyu Yesu, ni kwanza ni habari ya mauti yake.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Walizungumzia mauti yake, maana mauti yake ilikuwa na lengo ya ukombozi wa mwanadamu.
Mhm. Naam.
Na ndio maana ukisoma Isaya 53, kusoma mlango wote, unaonyesha dhahiri vile ambavyo alikuwa anapelekwa kama kondoo anayepelekwa machinjoni, na wala yeye mwenyewe hakuupinga, maana alikuwa na uwezo wa kupigana na wale watu, hata agize malaika, lakini alivumilia.
Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo tukio hilo tayari lilitabiriwa na liliweza kutimia, na kwa sababu manabii wote walikuwa wanazungumzia kuhusu ukombozi wa mwanadamu, vile mwanadamu ataokolewa, kumbe mlengo ambaye alikuwa alete ukombozi sio mwingine bali ni Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Naam. Mhm. Mm. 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 Naam. Mhm. Ni Yesu Kristo. Na asante kwa sababu ya swala hilo, na pengine nirudi kwa mwalimu Daudi.
Naam.
Daudi pia naye akaongea kuhusu Yesu na akatabiri kitu ambacho kilifanyika kweli. Wakagawa mavazi yangu na waliniuza kwa vipande 30 vya fedha. Na ukuta kumbe Daudi pia naye aliongea habari za huyu Yesu Kristo. Na kwa nini basi Yesu anatajwa kuwa mwana wa Daudi? Nasema Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Naam.
Ukisoma maandiko unakuta maandiko yanasema azaliwa katika mji wa Daudi.
Mhm. Mhm.
Ndio maana akazaitwa mwana wa Daudi.
Wa Daudi.
Hata yeye mwenyewe aliuliza katika Mathayo 22:41, mwaonaje katika habari za Kristo?
Mm. Mhm.
Ni mwana wa nani?
Mhm.
Wakasema ni mwana wa Daudi.
Mhm.
Yesu akauliza, imekuwaje Daudi katika roho kunena kwamba Bwana alimwambia Bwana wangu, sawa, uketi mkono wangu wa kuume.
Mm. Mhm. Mhm. Wa kuume.
Kwa bwana mwenyekiti aliitwa mwana wa Daudi maana alizaliwa katika mji wa Daudi.
Naam.
Na Daudi mwenyewe amemzungumzia Yesu kwa mara nyingi sana, kifo, mateso, mavazi.
Mhm. Sana. Mhm. Naam. Naam.
Kwa mfano, kuna hii Zaburi 2, najua unaifahamu sana.
Mhm. Zaburi 2.
Hii Zaburi 2 ukiisoma vizuri utafikiri inazungumzia Daudi.
Namuona lakini
Zaburi 2.
Mhm.
Samahani sana toba.
Naam.
Inasema nitaihubiri amri.
Ehe.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa usipoangalia kindani uende katika Matendo ya Mitume, hutajua huyu ni Yesu anayezungumziwa.
Mhm. Kweli.
Ndiwe mwanangu, si Daudi.
Mhm.
Kwa Daudi anamzungumzia Yesu kwa mapana sana.
Mhm.
Ukija kwa msalaba, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mm. Mhm. Mbona umeniacha? Kweli.
Hakuna siku Mungu alimwacha Daudi.
Ni kweli?
Daudi alipigana vita vyote na akashinda.
Ni kweli.
Licha ya kuwa baadaye aliteleza kuchukua mke yule, lakini vita vyote alishinda.
Mm. Naam.
Ndio maana kujenga hekalu Mungu alimwambia, umemwaga damu kama maji, wewe sasa haiwezekani.
Mhm. Mhm.
Mwanao Sulemani atanijengea hekalu.
Akalu.
Kwa Daudi alishinda, lakini si Daudi.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa Daudi alizungumzia sana Yesu katika, ndio maana hata akaitwa mwana wa Daudi. Maana kisa cha Zaburi chote takriban mengi matukio yanamlenga Yesu alivyofanya, lakini huwezi kujua mpaka Roho ndiye akufunulie.
Naam. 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 Kabisa.
Asante mwenyekiti.
Asante sana Mwalimu Onyango. Pengine nimuulize mchungaji, unajua malengo anayolengwa Yesu, je, kuna manabii wengine ambao walimlenga Yesu mbali na Daudi katika matukio yake?
Yes. Ilikuwa naomba tukio moja ambalo nimeliona katika Isaya 61.
Naam.
Ni tukio ambalo Yesu mwenyewe aliweza kusema, kujizungumzia mwenyewe katika Luka 4:18, na ilitabiriwa, lakini yeye mwenyewe anasema imetimia, ambayo inasema hivi, Isaya 61 aya ya kwanza na pili.
Mm. Mhm. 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 Naam. Mm. Mhm.
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana wetu, kufariji wote waliao.
Kweli. Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa inamlenga Yesu, na ndio maana alipoingia ndani ya hekalu akafungua kile chuo cha Isaya akasema, haya maneno yametimia leo.
Naam. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Naam. Yametimia, ni kweli.
Kumbe yalitabiriwa, yametimia.
Mhm. Naam.
Ndio maana ndani ya maandiko ya kale, ndani ya vitabu vya kale, ndani ya muongozo wa kale, bado tunaona mlengwa mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Asante sana, asante sana. Mimi nirudi kwako Mwalimu Onyango, kwa vile mwalimu mchungaji alivyoeleza, mlengwa ni Yesu, utabiri umetabiriwa, na kwa sababu wana wa Israeli ni wasomi tena wa vitabu.
Naam, naam, naam. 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 Naam.
Ukiangalia kitabu cha Yohana ile moja pale ikianza, Filipo na yule mwenzake walipokuwa wakiongea, wakasema nimemwona, nimesikia habari za yule bwana ambaye alisema kwenye vitabu vile vya kale, vitabu vile vya kale, na huyu bwana habari zake zimenenwa vizuri sana, Yesu Mnazareti. Mpaka mwenzake akamuuliza kwa nini yule bwana wakini wa pili alikataa kwamba je, kwaweza kutoka kitu kizuri katika Nazareti? Sasa nauliza, je, kwa nini wale walengwa ambao walikuwa wafikiwe wana wa Israeli hawakuwa na imani ya huyu Yesu? Kwa sababu manabii wamemtaja mpaka mwingine ananukuu ya kwamba amesikia habari zake. Mbona huku walikuwa na wasiwasi naye?
Nafikiri waliona jinsi anavyotabiriwa kwa ukuu na utukufu, walidhani akija hakuna atakayemkunguta.
Mhm. Mhm.
Labda walidhani Yesu akija atasimamisha ufalme wake kwa Waisraeli, ufalme ajenge chini na awatetee, awape chakula na ufalme na ajenge.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Lakini haikuwa hivyo.
Naam.
Hawakujua kwamba amekuja katika shughuli za ukombozi na kuondoka.
Naam.
Na mwenyekiti, pia kuna kitu umenikumbusha ulipotoa hiyo nukuu.
Mhm. Mhm.
Naomba nisome hayo nukuu.
Naam.
Kati ni Yohana 1 aya yake ni 45.
Mhm.
Filipo akamwambia Nathanaeli, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii.
Mm. Mm. Naam.
Naona vile ile andiko ni zuri sana.
Mm. Mm.
Yaani linakwenda na kichwa cha mada yetu ya leo.
Naam.
Yesu mwana Yusufu mtu wa Nazareti.
Mhm. Naam.
Kwa kumbe hata Musa amemwandika habari zake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na itabidi tuangalie Musa amemwandika vipi. Maana unajua pia tatizo lililoko leo, kuna wale tunawaita wakora wa unabii.
Mhm. Mhm.
Kuna watu wamekuja kuchukua unabii wa Yesu kwenye Taurati kujipandikizia kwamba ni wao, hali ya kuwa si wao.
Mm. Naam.
Mwenyekiti.
Hapo hapo tu, hapo hapo tu. Nataka niseme hivi mpenzi mtazamaji, ya kwamba ni kweli maandiko ya Mwenyezi Mungu yako wazi, manabii waliandika na wale wengine walioandika wakashuhudia, na tukaona kweli kina Filipo nao pia wanashuhudia vitabu vya kale na aminukuu Torati na manabii. Nataka nikuombe tu usibanduke, tulia pale pale, manake tunapoingia mapumzikoni kiasi, tunaporudi mpenzi mtazamaji, Chimba Chimbua itazama ndani zaidi, ikufahamishe ya kwamba kumbe huyu Yesu alikuwa na sababu kwa nini manabii waliweza kumuongelea. Subiri pale pale, usibanduke, tuko pamoja, mapumziko kiasi.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, baada tu ya kitambulisho ambacho tumekuwa nacho, mapumziko hayo, natumai ya kwamba umejifurahisha na umeendelea kutegea runinga hii ya Hope Channel Kenya ni kituo ambacho kinakupa mwanga katika jamii, na siku hii ya leo ama wakati huu tulio nao tunazidi kuangalia swala zima hili la ujumbe wa manabii kumhusu Yesu Kristo. Na ni kweli manabii wengi wamemwangaliza na kumwangazia huyu Yesu na ujio wake, matukio yake, na hata pia vile kifo chake kimetabiriwa katika manabii wengi. Na kwa sababu hiyo basi kulikuwa na maneno ambayo yalikuwa yakiangaziwa zaidi na mwalimu kuhusu kuna watu ambao wamekuwa wakiingiza ukora katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, hali ya kwamba kumfanya huyu Yesu na kumdhalilisha kwamba asiwe na utukufu na sifa ambazo manabii waliweza kusema. Pengine tuangalie, kwa sababu hii ni siri ambazo imefichika na wengi hawajui, na pengine mpenzi mtazamaji angependa kufahamu ya kwamba ni mambo gani ambayo Yesu amesimuliwa, lakini kuna wengine wanajaribu kuyaficha ficha.
Swali zuri. Ili niingie hapo mwenyekiti, umenikumbusha kuna jambo moja aliongea mchungaji Gitea kuhusu utabiri wa Isaya 7.
Naam. Naam. Mhm.
Atazaliwa mtoto aitwa Emmanuel.
Naam.
Ina maana leo ukisikia kwamba katika mji fulani kwa hii karne tunaishi kuna mwanamke amebeba mimba ya Yesu, unajua ni muongo.
Mhm. Mhm.
Maana tayari unabii ulishatimia.
Ushatimia. Naam.
Kwa hapa tumemuona Nathaniel akisema tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Torati, Yesu mwana Yusufu mtu wa Nazareti.
Mm. Mm. Mhm. Naam.
Torati na manabii. Kinachofurahisha hapa kwanza, jambo la kwanza mwenyekiti, kumbe walikuwa wanasoma kitabu.
Naam. Walikuwa wanasoma
Kwa sababu huwezi kujua kama usomi.
kweli.
Unaona leo unabii unavyoendelea watu hawajui nini kinaendelea, kinawapata tu ghafla. Kwa walisoma wakimuona wajua, huyu ni wa Torati na manabii.
Mhm. Mm. Naam.
Ina maana walichunguza maandiko.
Mhm. Naam.
Naporudi katika kitabu cha Musa, maana huko ndiko alikoandikiwa.
Naam. Naam.
Taurati ya Musa 18:18.
Mhm.
Maana ningesahau andiko ingekuwa kidogo kama dhambi.
Mhm. 18:18.
Inasema hivi.
Torati ya Musa.
Taurati ya Musa inasema hivi, ile andiko kubwa mwalimu linatumika na linang'ang'aniwa kule nje na wengi sana, wakiwemo wanyenyekevu wengi.
Naam mwalimu. Mhm. Sana. Mhm.
Inasema hivi,
Mhm.
Musa na mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yako kinywani mwangu, kinywani mwako, naye atawaambia yote nitakayowaamuru.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Waamuru.
Kwa yule nabii akija, sharti liko mwenyekiti, atakuwa ni mfano wa Musa.
Naam. Mhm.
Lakini wengine wanatoa mifano ya kuchekesha, ati Musa alioa, sijui nabii wao pia kaoa, sijui Musa alipiga vita.
Tofauti, tofauti, tofauti. Ehe. Naam.
Lakini hata sisi hata sisi umeoa, tunafanana na Musa?
Mhm. Naam. Kweli hatuwezi.
Hilo halipo.
Mhm.
Tukiona shurti ambalo Mungu aliweka la mfano wa Musa, hata kuna manabii Kenya, sitaki kuwataja kwa majina maana si kazi yetu sisi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Hao manabii vile vile wanadai ili andiko ni lao, si la Yesu, na watu wameamini na wakapata wafuasi.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ile mtazamaji anaangalia nyumbani pia tumtoe hiyo shaka, maana huenda yeye ni mfuasi wa nabii ambaye anasema ile andiko ni lake na anaangalia runinga hii ili pia aweze kusaidika.
Mm. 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 Naam. Naam. Na pengine mwalimu, kwa muktadha wa aya hiyo ni kwamba anatajwa nabii mfano wa Musa, kwa sababu ukiongea miongoni mwa ndugu zenu, ina maana ilikuwa anaongea kuhusu wana Walawi, kwa sababu walikuwa wakiongea na Walawi na ndugu za Walawi ilikuwa ni wana wa Israeli wale waliokuwa pale, miongoni mwa ndugu zenu atakayetokea.
Naam. Sawa. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa lazima alikuwa analenga mlango wa Yuda, haukuwa mlango mwingine.
Kabisa. Bila shaka.
Lakini kwa sababu hiyo wengi wamekuwa wakipenyeza mafundisho tofauti ya kwamba miongoni mwa ndugu zao wananasibisha kwamba ni Israeli, ndugu zake basi lazima wawe nje ya Israeli ili kusudi waweze kutimiza matamanio ya mioyo yao. Lakini hapa alikuwa anaongea na Musa ambaye ni Mlawi, na ndugu za Musa ambaye ni Mlawi ni wana wa Israeli, wa Yakobo, na wana wa Yakobo miongoni mwao sasa lazima kutokee nabii.
Bila shaka. Ndio unaona mwenyekiti, sharti limekuja, yule nabii atakuwa mfano wa Musa.
Naam. Mhm.
Tulipokuwa tunachunguza maandiko na kuperuzi tukagundua kuna kitu kimoja Mungu alikiweka kwa Musa na akakiweka kwa Yesu ambacho hakukutia kwa nabii mwingine wala alitangulia wala anayekuja kuiga mfano wa kujificha hapa hawezi kulitimiza.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Naam.
Ni jambo moja tu, saumu.
Mhm. Mm. Mhm.
Musa alifunga siku 40 usiku na mchana, ni Torati 9:9 na 10.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Yesu pia tunamuona katika Mathayo 4 kuanzia 1 amefunga siku ngapi?
40.
40.
Mhm.
Hao waliokuja kujificha kwenye ile andiko la kujifanya wao ndio wanani hapa, hata sisi 30 rafiki, hata tukiwafungia kwenye yale makontena wiki nzima, atoboi atapiga nduru tumfungulie, hawezi.
Mhm. Hata 30 hakufika. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa wao hawawezi kujaza hesabu ya kuingia kwamba wao ni manabii.
Mhm. Naam.
Mfano wa Musa pale hawaingii kabisa.
Mhm.
Na mambo mengine mengi mwenyekiti hatuwezi kutaja. Kwa mfano, nitataja tu bila kutoa maandiko kwa sababu ya muda.
Naam. Naam.
Musa akizaliwa kulikuwa na hatari ya kuua watoto.
Naam.
Vile vile kwa Yesu.
Naam.
Mungu aliongea na Musa kwenye wingu, hata Yesu akaongea naye kwenye wingu. Musa alibadilika uso, Yesu akabadilika. Yako mengi yanayofanana na Musa.
Naam.
Kwa ujanja wao watu hauko, kwa sababu wale watu wa leo hawasomi maandiko kama wale Filipo, wakajua huu ndio ujanja.
Naam. Maandiko. Naam. Asante sana, asante sana mwalimu kwa kutufunulia na kuchimba mambo kama hayo ambayo kwa wengi walikuwa hawawezi kufahamu. Pengine niulize mchungaji, ni mamlaka gani ambayo huyu Yesu sasa ako nayo?
Naam.
Kwa sababu ametabiriwa, na kwa sababu ya kumtabiria ilikuwa lazima kuwe na umuhimu wa kumtabiria. Je, ana mamlaka yoyote huyu Yesu?
Ndiyo ya kwanza katika Yohana 5:21-22. Nimependa hiyo, haiko kwa mwingine, ni Yesu peke yake.
Amina.
Ambao ni gani? Yohana 5:22 tuanzie 21. Inasema hivi: maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na Mwana awauisha wale awatakao.
Naam.
22, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote.
Kwa hivyo kazi ya kuhukumu
Hiyo ni ya Bwana wetu Yesu Kristo, hakuna mwingine.
hakuna mwingine. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anacheza cheza kando na Yesu, ajipange kumkaribia Yesu.
Ndiyo.
Maana sasa kama yule hakimu atakuwa rafiki yako, huenda ikafika siku ya mwisho akwambia, ndugu yangu bwana, ingia huku, manake ulikuwa na uzoefu wa kuwa rafiki yake. Unajua mpenzi mtazamaji, wakati unakaa unakuwa rafiki wa hakimu, hakimu anakuwa rafiki yako, tena rafiki yako wa dhati. Maswala yako unamwambia, mahitaji yako unamwambia, na mahali unapolemewa unamwambia. Wewe unaona kwamba ikifika siku ya hukumu hata kumbuka kwamba huyu bwana kweli alikuwa ni mtu akisumbuka sumbuka, hata msimhukumu, mambo yake mimi nayafahamu. Hebu kaka, pita upande huu, wacha mambo mengine yaendelee, mimi najua hukumu yako haina shida. Anapiga ile nyundo, alafu ndugu unapita unakuja upande wa pili. Lakini kama hautamfanya huyu hakimu kuwa rafiki yako wa karibu, jiulize tu, hakimu akiwa adui yako utakimbilia wapi siku ya hukumu? Hakimu akiwa si rafiki yako, siku ya hukumu utakimbilia wapi? Pengine niulize ndugu yangu na mwalimu, mamlaka ambayo Yesu ako nayo
Naam.
ni gani katika siku hizi za mwisho?
Kwanza ninaomba nisome kitabu cha ndugu zetu hapa kibinadamu, alafu nisome Biblia.
Naam. Naam.
Maana mamlaka alionayo kama alivyotoa mchungaji, hapatikani nayo mwingine yote, ima kwa kubangaiza ama kwa kuomba, hapati.
Kabisa. Hakuna.
Qurani pia inasema katika sura 43:61 kwamba na kwa kweli yeye Nabii Isa ama Yesu ni alama ya kiyama, si dalili, alama ya kiyama.
Naam. Ndiyo. Alama ya kiyama.
Kwake nani tukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Naam.
Kwa wanasema Waswahili kwamba dalili ya mvua ni mawingu, alama kwamba imenyesha ni matope. Kwa hiyo ukimuona Yesu kiyama ndio hiki.
Matope.
Ni mkunguto, hakuna tena kusubiri kesho.
Hakuna kungoja.
Hakuna kesho wala kungoja wala pauko pakawa. Ukija kibibilia mwenyekiti, kuna andiko la Timotheo wa pili 4:1.
Naam. Naam.
Wacha nikusomee usikie vile Mungu anasema.
Naam.
Na kuagiza mbele za Kristo Yesu Kristo na mbele za Mungu Baba atakayehukumu walio hai na waliokufa. Kwa hiyo Yesu ndiye anakuja kuhukumu walio hai na waliokufa kibibilia.
Naam. Naam.
Hayo mamlaka hajapewa Musa, hajapewa Daudi wala wale wengine. Ndio unaona walikuwa wakimsifu. Ndio unaona Musa anamwambia namuona lakini si karibu. Nyota, nyota. Wanamuita kwa hizo dalili, wanamtabiri. Kwa haya mamlaka hajapata mwingine wala hatapata mwingine mwenyekiti.
Naam. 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 Hakuna mwingine wala hapata pata kuwa na mwingine.
Naam.
Pengine nije kwako.
Kuna mamlaka mengine nimeona hapa katika Yohana 11:25 anasema hivi kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Naam. Na uzima.
Kumbe uzima ni Yesu, ufufuo ni Yesu.
Yes.
Kwa hivyo hakuna mwingine awaye yote mwenye hayo mamlaka isipokuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam.
Kumbe ana mamlaka yale ya juu sana. Na ukiongezea na Mathayo 28:18 anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Hapa duniani.
Hakuna mwingine ndani ya vitabu vyote, ndani ya yeyote yule, iwe ni nabii iwe ni, hakuna, ni Yesu Kristo peke yake.
Naam. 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 Asante sana, asante sana mchungaji. Naona mwalimu hapa anafurahi na tabasamu, maana mambo unayosema unafunga kabisa, yani unafunga milango, yani milango na madirisha unafunga, hakuna.
Hakuna na hakuna, ni Yesu Kristo. Pengine mwalimu unayo.
Amenikumbusha mwalimu, ndio maana nikacheka kwamba katika hiyo andiko la Yesu ndio ufufuo na uzima.
Naam. Aha. Naam.
Katika upande wa ndugu zetu pia Qurani kuna hadithi moja nzuri ambayo wanaipenda sana.
Aha. Aha. Naam.
Huwa ni hadithi ya Bukhari juzuu ya 3 hadithi ya 425. Wanasema naam, inasema kwamba na kwa kweli hata kwanza inasema na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, hivi karibuni ateremka kwenu Isa mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba kama inavyosema ile hadithi, na wale nguruwe.
425. Naam. Isa. Naam.
Hatujui kama ni kweli kule anashuhudia chini.
Naam.
Kwa hiyo hii hadithi inasadikisha kwamba Yesu ni hakimu.
Naam.
Kwa wao wanajua hakimu anakuja kufanya kazi yake, na hakuna mwingine katika msururu wa wao wamepangiwa manabii wote 124,000.
Yesu.
Hakuna ambaye amepewa hiyo kazi isipokuwa Yesu peke yake.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo jambo la ajabu mwenyekiti.
Napenda kushuhudia kwamba unaoyasema ni kweli, maana hata kitabu cha Mathayo, mpenzi mtazamaji, imenukuu mahali Mathayo 31 inasema, Mathayo 25:31 kama sijakosea, Mathayo 25:31 ambayo inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu na utukufu wake wote na jeshi la malaika wote.
Naam.
Najua aya anaipenda sana kwa sababu Mathayo ameiweka vizuri sana. Kazi atakayokuja kufanya ni kazi gani?
Labda tusome. Inasema hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi
Naam. Naam. Ndiyo. Yaani atakapokuja mataifa yote, si taifa, mataifa watakusanya mbele zake.
mbele zake. Ni kazi kubwa mwenyekiti. Unajua kazi ya kubagua mataifa si hata familia. Unajua kuna wengine hata wana watoto 6 wamemshinda. Lakini angalia hapa, anakuja kubagua mataifa yote.
Naam.
Alafu katika kiti cha utukufu wake, kwa anakuja na utukufu mkuu na jeshi lote la nani?
Naam.
La malaika.
Naam.
Inamaanisha kwamba kama ulimkataa wakati huu, kama bado uko hai, basi unasubiri mkunguto, mkimbilie mapema kabla mlango hujafungwa.
Mkimbilie na mapema. Mkimbilie na mapema.
Hilo ndio ombi letu kubwa.
Naona kuna jambo lingine ambalo yuko nalo ambalo kuna mwingine alilo nalo katika Yohana 8:12 ambaye anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kumbe Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu wote, mataifa yote.
Uzima wote yote.
Kumbe ndio maana alitabiriwa. Kwa hivyo tukimfuata yeye hatui gizani, bali tunadumu katika nuru ya uzima.
Pengine kuna jambo fulani ambalo ninajaribu kulitafuta, sijui kama liko upande gani, ya kwamba hiyo njia Tena hiyo njia ya kwenda na ufike ni yeye. Na bila yeye, nafikiri haya ni mamlaka ambayo mwingine hana. Sijui kama kuna mwingine ambaye ana uwezo.
Hana
Tena amepiga msumari kabisa. Ila kwa njia.
Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam. Njia.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Unajua mtumishi, unapoongea katika lugha ya Kiswahili kuna Kiswahili sanifu, Kiswahili falsafa, Kiswahili wamebandika Viswahili mpaka Viswahili vinakuwa ni Viswahili.
Naam.
Lakini kuna maneno mawili hapo yanatumika la kwamba mtu haji na mtu haendi ni maneno mawili tofauti. Unaposema kwamba mtu haendi kwa Baba, ina maana yule msemaji anayesema pia na yeye kwa Baba hajafika. Ndio kuna aya moja mahali na sipingependa kuitumia kama ilikuwa sema, enyi waja wangu mlio wazuri ingieni. Na maana anapoambiwa ingieni, na maana yeye mwenyewe pia kule hayupo, yuko nje.
Mteja yuko nje amefungiwa kabisa, hatari sana.
Sasa nakwambia wewe ingia, na wewe mwenyewe hajafika.
anaelekeza.
Naelekeza nyinyi ingieni, lakini yeye mwenyewe kule ndani hajafika. Lakini sasa nataka tuangalie masuala ambayo Yesu anasema mtu haji.
Haji.
Ina maana ukisema mtu haji, ina maana wewe mwenyewe tayari uko katika lile tukio.
Mhusika. Bas. Ndio maana mwenyekiti, unaposoma Yohana 5:25, hatari kubwa sana hii.
Naam.
Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, Wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Adam au mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Naam. Mm. Mhm.
Sasa kama hiyo sauti hauisikii saizi alafu ufunge macho, akija utaisikia?
Mm. Mm.
Hapo ndio kuna swali. Ni mkunguto, maana umekataa kusikia.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ni usikie saizi.
Ni kweli.
Maana mfu ambaye atasikia sauti hatafufuliwa.
Mhm.
Kwa hiyo ni heri ambao wanasema katika ufufuo wa kwanza.
Wa kwanza. Unajua tunaangazia huyu Yesu na matukio ambayo na mamlaka ambayo yuko nayo, na wafu watafufuliwa wamlaki huyu Yesu mawinguni pia.
Ndiyo. Ndiyo, maana kuna ushahidi katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 tunapoanza aya 13, habari ya wafu.
Naam. Mhm. Mhm. Wafu.
Biblia inaweka wazi. Biblia inaweka wazi katika Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 4 aya 13.
Mhm.
Kama mwalimu Onyango umepata unaweza kutusomea.
Naam, Wathesalonike wa kwanza.
Ama tusome 16 kwa ajili ya muda.
Naam, 16.
Kwa ajili ya wakati soma aya 10
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tuliosalia tulio hai tutanyakuliwa pamoja naye tumlaki Bwana hewani.
hewani.
Unajua tunajaribu kuangalia hili swala zima la jinsi ambavyo Yesu anazidi kuangaziwa kwa wengi na uzuri. Lakini kuna wanafunzi wa Yesu ama Wanaisraeli ambao walikuwepo na Yesu wakati wa Yesu, na wengine hata hawakumwamini.
Naam.
Na kuna mwingine walikwenda kwa Yesu kutafuta na mazuri kwa Yesu, na walipofika pale kwa Yesu wakapata huyu Yesu ni mkali tena zaidi. Akamwambia, nyinyi mmekuja tafuta chakula tu. Yaani kuna maneno Yesu alikuwa akiyatoa na maneno mengine ya mafumbo sana ambayo mpaka sasa kuna wengine ukimwambia huyu ni Yesu atakwambia kama huyu ndio Yesu. Maneno yale alipoulizwa kwamba sasa vipi umfikaje huku, akasema akamwambieni yule nani, niko hapa leo.
Mbweha. Herode huyo.
Niko hapa leo na siondoki, na siku nitakapotoka nitakwambia naondoka.
Niko hapa leo.
Lakini kamwambieni, kwa sababu kwa mtu ambaye ana muktadha kumwelewa huyu Yesu kwa njia hii, atasema Yesu alikuwa ni mhuni, ama Yesu alikuwa ana maneno makali, ama alikuwa ni mtu wa kutukana tukana. Tunaweza kumfahamisha vipi kuhusu huyu Yesu?
Huyu Yesu mwalimu, katika Mathayo 13:13 inasema Yesu mara nyingi alifundisha kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwafundisha watu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa alikuwa anatumia mafumbo haya ya wanyama na sehemu zingine na miji ili watu wamuelewe zaidi.
Mhm. Mhm. Naam.
Kama ni tukio ama anafundisha kuhusu shamba la mizabibu, shamba la mkulima, mpangaji, ili apanue story mtu aelewe zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hilo jina la mbweha hakusema hata vingine, kama hii Qur'an inasema wale waovu wanafaa kuitwa mbwa, sura ya 7 aya 172.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni lugha tu inatumika kuita waovu.
Mm.
Kando hata Yesu alisema si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, maana yake watenda mabaya kwa lugha nyingine.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Naam.
Pengine na niweze kuelewa swala hilo zuri, kwa sababu ukiangalia habari za huyu Yesu na anapotumia mifano asilia, kwa sababu mifano Yesu akitumia ni mifano asilia. Na pengine mpenzi mtazamaji, ni kufahamishe tu ya kwamba huyu Yesu alikuwa akitumia mifano asilia, licha ya kwamba alikuwa Bwana wakati alipokuwa duniani, lakini naye aliheshimu mamlaka yaliyokuwa ya kitawala. Ndio maana kwa Herode akasema, kamwambieni huyo mbweha. Haikuwa atieni mbweha. Katika sarafu ambayo ilikuwa ikitumika kama hapa kwetu ya Kenya, ukichukua sarafu utaangalia mbele kuna picha ya rais mtawala, lakini nyuma kuna picha ya simba wawili wakiwa wamekalia shikilia nini? Ngao. Sasa kwa mfano anaposema kamwambieni yule simba ya kwamba mimi niko hapa na nitaondoka kesho kutwa, haikumaanisha kwamba alimtusi, bali alitumia nembo iliyokuwa kwenye sarafu ya nini, ya senti ambayo ilikuwa ikitumika katika utawala wake. Kwa hivyo wengi wakakosa kumwelewa huyu Yesu, wanasema kwamba Yesu alitukana, Yesu alikuwa muhuni, lakini Yesu alitumia asilia yetu sisi na mambo yetu sisi kibinadamu kuelezea mambo mengine.
Pengine ili kuonyesha jambo hilo nalolisema mwenyekiti la kweli, Petro wa kwanza sura ya 2 aya 22 inasema hivi na 23, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake, Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye au kumwekwa haki.
Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo napomwangalia huyu Yesu, yeye kinywani mwake hakuondoka jambo lolote lenye hila.
Napenda kusema hivi ya kwamba nakushauri tu ushauri mzuri wa amani kwangu mimi kwako ni kwamba huyu Yesu ni wa maana. Ikiwa manabii waliongea habari zake, hata na wewe una nafasi ya kusikiliza na kumwangalia huyu Yesu na kumkabidhi maisha yako Yesu. Sijui kama mtumishi wa Mungu una wazo gani la kumwambia yule mpenzi mtazamaji kuhusu huyu Yesu?
Mpenzi mtazamaji, ningependa kukurai kwamba umkubali Yesu ambaye amezungumza na manabii kuanzia kwa Torati, Zaburi na hata manabii wengine wote, na hakuna mwingine kama yeye.
Naam. Naam.
Maana ukimkataa ndiye anakuja kufufua. Sasa fungu lako siku ya mwisho utakuwa wapi?
Naam.
Ni uchague, maana kila atakayesikia sauti hata kaburini ndiye atafufuka. Kama hukumchagua basi hatakufufua.
Naam. Kwa hivyo kuna hatari kubwa kama hukumchagua huyu Yesu, hata kama utakuwa umekufa, ufufuo wa kwanza hautakuwa na wewe.
Naam. Hautapatikana ndani.
Asante sana. Pengine nirudi kwa mchungaji.
Naam.
Na mchungaji, usijui una ujumbe gani, maana umegusa habari za Yesu ukanifurahisha kweli. Sasa sijui una ujumbe gani kwa huyu mpenzi mtazamaji?
Asante. Ndugu mtazamaji, ujumbe wangu ni mmoja tu, muangalie Yesu. Kwanza, kuzaliwa kwake kulibadilisha kalenda ya kuhesabu miaka. Na ndio maana tunatumia AD na ilikuwa BC kabla hajazaliwa.
Naam.
Inamaanisha yeye ni wa kipekee sana.
Tofauti sana.
Maana manabii wote walikuwa wanatabiri miaka ilikuwa inahesabiwa kwenda nyuma, sasa inahesabiwa kwenda mbele.
Naam.
Ina maana huyu ndiye ana uwezo wa kuweza kuingiza paradiso, mahali pazuri pazuri. Muamini huyu Yesu, mtumaini yeye, mkabidhi maisha yako kwake, na zaidi ya yote ukisimama na yeye una uhakika wa uzima wa milele.
Naam. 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 Asante sana mchungaji. Mchungaji, umeweka wazo zuri sana kwa sababu kumekuwa na hizo karne mbili ya AD na BC. Lakini sasa kumbe aliyetofautisha AD na BC ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, nafikiri ya kwamba wewe pale mahali ulipo unazidi kujaa na neema na mibaraka kuhusu wazo hili ambalo siku ya leo ujumbe huu wa manabii waliokuwa wakitangaza siku za kale huko walimuongea kuhusu huyu Yesu. Sijui kama wewe mpenzi mtazamaji umechukua fursa gani kuhusu huyu Yesu, umempatia nafasi gani katika maisha yako? Manabii walisema habari zake huyu Yesu. Wewe je, umechukua habari gani? Unatangaza habari za Yesu? Unasema habari za Yesu? Ama habari za Yesu umezitia kwenye kapu na pochi kama vile wengine wanavyolifanya? Nataka nikwambie kila kitu wakati wake. Mungu amekupatia nafasi uweze kujiandaa, maana Yesu hakika anarudi, na atakaporudi utakuwa upande gani? Pengine basi nichukue fursa hii nimkaribishe mchungaji uweze kutufungia kwa ombi.
Asante ndugu mtazamaji, tukabidhi mikononi mwa Mungu. Baba unaishi mahali pa juu, ni asante kwa ujumbe wa leo kuhusu Yesu Kristo ambaye manabii wote walitabiri habari zake, na yuko mbinguni atuandalia mahali na karibuni atarudi. Ombi letu tusaidie pamoja na yule msikizaji na mtazamaji wa runinga hii ya Hope Channel, ili sote kwa pamoja tuweze kuweza kusimama na kumwamini huyu Yesu, ili ajapo tuweze kurithi uzima wa milele kwa pamoja. Ni asante maana umesikia ombi hili, naamini ya kwamba baraka na neema zako ziko nasi. Kwa jina la mwanao Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi ambacho kinakupatia tumaini na kukupatia mwanga katika jamii. Tumekuwa katika ukumbi huu. Ukumbi huu ni mzuri sana, na walimu wangu hapa, ndugu yangu, na vile vile pia nimekuwa na mtumishi wa Mungu.
Fred Onyango.
Pastor Vincent Giteya.
Nataka niseme hivi, Mungu wa neema apate kukubariki mpenzi mtazamaji unapokuwa ukitazama runinga Hope Channel Kenya na vipindi mbalimbali ambavyo kwako vinakubariki, vinakuinua na vinakuongoa roho na kukuvuta karibu sana na huyu Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya yote nakupa Yesu tu. Nikikupa Yesu umkumbatie, na kama utakuwa na nafasi Mpatie Yesu maisha yako, maana manabii walinena habari zake. Wewe una nafasi gani kwa huyu Yesu? Mengi na mengi, la zaidi ya yote nasema ni ukumbi tu huu wa Chimba Chimbua. Nazidi kuchukua fursa hii nikwambie kwa heri, na tena tutakutana tena, na tutakaporudi tena siku nyingine, wakati kama huu, mahali kama hapa palipo na ukumbi. Mungu wa neema apate kukubariki, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe, ubarikiwe na kwa heri. Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na